Naam, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tukutane hapa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Alhamisi tarehe 10 mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu nikusogezee magazeti yetu haya hapa ya Tanzania. Basi moja kwa moja tuanze na gazeti letu la Nipashe. Nipashe wenyewe wanatuambia kwamba CCM imepinga vikali hoja ya Chadema. Katibu Mkuu Nchimbi amjia juu Katibu Mkuu Mnyika. Ukurasa wa pili habari hiyo naikuta katika gazeti lako la Nipashe. Wanatuambia kwamba KCB yapanda miti katika mikoa 8 kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Simba Yanga zafunguka. Idadi ya watu nchini yafikia milioni 65. Wanakuambia Gachagua mambo magumu Kenya, seneti yashikilia hatima yake. Wanasema Kabudi ameonya 4R za Rais Samia kutumika vibaya. Wavuka mpaka kufadhili kilimo cha bangi nchini. Simba Yanga zafunguka. Gazeti lako la Nipashe hili wanasema hivyo katika kurasa za mbele. Kurasa za nyuma wanatuambia Stars Congo wanasema majaribu leo, Samatta ateka mapokezi Kinshasa, Morocco atamba. Na wanasema Simba Yanga zafunguka. Moja kwa moja tukatizame habari leo, wanatuambia TPA yaanza kuvuna uwekezaji katika bandari Tanga, yavuka lengo makusanyo. Shehena Dar es Salaam, Mtwara mambo safi. CCM kuondoa wabunge wasiowajibika. Tanzania yafanya mageuzi katika vifaa uchunguzi wa afya. Bashe akanga wahujumu wa tumbaku. BBT ugani yaonesha ujasiri wa kilimo. Habari Leo hili wanasema hivyo, na katika ukurasa wake wa nyuma wanasema Morocco matumaini kibao DRC, nyota Simba waikamia Yanga, JKT Simba Queens Zangara, Yanga Princess ya banwa. Hili ni gazeti lako la Habari Leo wanasema hivyo katika kurasa za mbele na za nyuma. Zanzibar Leo hii wanasema kwamba mfumo kukusanya taarifa za elimu kidigitali ni muhimu. Na Dr. Mwinyi anasema Zanzibar Komoro kuimarisha ushirikiano, kuhifadhi mji mkongwe ni jukumu la wote. Soraga anasema hivyo. Raia Msumbiji wapiga kura katika uchaguzi mkuu. Maonesho ya siku ya chakula duniani kufunguliwa leo hii. Zanzibar Leo ukurasa wake nyuma anasema mashabiki Yanga roho kwatu ligi ya mabingwa, Yanga kuanza nyumbani makundi, zimamoto yaibana mbavu JKU, Klopp apewa fupa Red Bull pale. Tukashike Majira. Majira wenyewe wanatuambia kwamba MOU yasainiwa baina ya Adani Foundation pamoja na ITM Zanzibar, washirikiana pamoja na DCEA kufyeka bangi. 339 wafariki kufuatia mvua kubwa pale Niger. Watoto milioni 450 duniani wakabiliwa na tatizo la uoni. Viongozi wa dini nchini wamekoshwa kasi ya Samia ni kwa kuhakikisha miradi ya kimkakati inafanikiwa kwa 100%. Wamesema kwamba wanaona fahari kumsifia na safari ya treni ya SGR za Wakuna. Serikali kuendelea kuthamini mchango wa vyama vya kisiasa. Dr. Mpango ahimiza jamii kusimamia maadili mema. TPA yataja sababu ya kuendelea kuboresha miundombinu yake. Gazeti la Majira wanatuambia hivyo. Ukurasa wa nyuma Majira, Taifa Stars DRC litakufa jitu leo hii. Kocha Morocco hana shaka wachezaji fulu mzuka. Tanzania kuanza na Sudani kufuzu chani 2024. Majira wanakuwa wanasema hivyo. Twende moja kwa moja tukashike hili hapa. Wamachinga wanasema kwamba mama tuvushe 2025. Wamachinga nchini waja na kampeni za kizalendo kwa lengo la kumuunga mkono Rais Samia.
Wamesema kwamba makubwa yanayofanywa na rais yanapaswa kusemwa na kupewa hamasa. Tanzania kuwa kitovu cha ubunifu wa teknolojia kimataifa. Dr. Mpango ampa lungu Waziri Bashe, amtaka kushughulikia na kushughulika na wahujumu katika sekta ya tumbaku katika mkoa wa Tabora. Kundi la wahujumu ladaiwa kuongozwa na wafanyabiashara, watumishi, wanasiasa pamoja na viongozi wa vyama wa ushirika. NMB wanakuambia wakandi waungana kuviwezesha vyama vya akiba pamoja na mikopo. Wamachinga wanasema hivi katika kurasa zao za nyuma. Anasema Zimbwe JR Simba Yanga mechi za kibabe, Samatta tua Kongo kuiongoza Taifa Stars leo hii. Chaneta yajipanga na ligi katika daraja la kwanza, na TFF ina imani na Simba Yanga katika michuano ya CAF. Raia wa rais wa Yanga PSG uso kwa uso na kocha Azam apata dawa ya ushindi. Hili ni gazeti la Wamachinga kurasa zake za mbele na za nyuma. Tukakamate hili hapa Uelekeo. Uelekeo wanatuambia kwamba jopo pambano la watani la panda joto, pambano la watani la panda, kauli za Ateba pamoja na Simba za watibua Yanga Stars dimbani pamoja na Kongo. Leo hii Makonda andaa tamasha Land Rover Arusha pale. Engineer Hersi alikuwa Ulaya. Naona gazeti lako hili hapa la Uelekeo walikuwa wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Basi tutazame na Mwananchi hapa wenyewe wanatuambia kwamba maafisa wa Oya matatani watuhumiwa kusababisha kifo cha mume wa mdaiwa wao. Anakuambia kwa kichapo wanne wakamatwa, mapya ya ibuka, wadaiwa kusimulia visa na mkasa ambavyo vimefanyika. Bosi wa Oya afunguka mazito. Nchimbi awatangazia kiama wabunge wa CCM. Rugemalira akwa kisiki rufaa ya trilioni 188. Hatima ya Gachagua tete Seneti Kenya ya mchunguza. Dalili kujigundua una tatizo la afya ya akili. Chimbuko la Wanyakyusa pamoja na utamaduni wao wa kulia msibani. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi wanakuambia hivyo. Na basi tukimaliza na hili hapa michezo na burudani, Mwana Spoti wenyewe wanakuambia kwamba kikao cha kumjadili Ten Hag anakuambia kufuzu AFCON leo Alhamisi ni Kongo pamoja na Taifa Stars majira ya saa 1 usiku. Wanasema kisa ndege Star JKT ase akesha usiku. Weka tuweke. Ateba afunguka. Gamondi amuita Baka Venture. Striker Yanga kuikosa Kariakoo Derby. PDD ameomba dhamana kwa mara ya tatu. Vituko vya Baxel unaipata gazeti katika gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti. Basi magazeti ndo hayo ambayo niko nimekuandalia leo hii, siku njema kabisa ya Alhamisi, tarehe ni 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mpimbwe Home.